Katika Timotheo wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 20 anasema hivi: wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele za wote, ili na wengine waogope. Kama kuna wengine wamejidumbukiza muni matapeli, na wenyewe waogope, wajue iko siku mambo haya yatageuka, tutawekwa hadharani.
Ni tajiri sana. Mbarikiwa, kosa lako ni moja, na wewe Katunzi na watumishi wote ambao wengine siwataji majina yenu, makosa yenu ni moja. Kwanza, mnamshtakiji mtu mitandaoni? Je, unajenga ufalme wa Mungu au unabomoa? Je, Biblia gani imeruhusu kwamba tuhukumiane sisi kwa sisi?
Ya, haleluya. Niongee maneno haya. Nizungumzie kuhusiana na huyu anaitwa mwinjilisti Daniel Mahenge. Kuna baadhi ya vitu umevisema hapa ambavyo mimi nataka nikujibu kwa taratibu, kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa maandiko. Sababu zako ambazo zinaonekana kama zina mashiko, moja ya pointi zako. Kwanza umesema dunia, unasema unahubiri injili au upo kwa ajili ya kumkosoa Pascal Cassian baada ya kuhubiri injili. Yaani unaacha kuhubiri injili unamkosoa. Unataka onekana nini? Unataka onekana dunia. Sikia niseme, ukisikia neno injili kwa mujibu wa maandiko, injili ni habari njema. Biblia ndivyo inavyosema, ni habari njema ziletazo wokovu. Injili. Injili. Sasa tukisema injili ni habari njema ziletazo wokovu, manake unapokuwa umeenda kutangaza hiyo injili, lazima kutakuwa kuna habari mbaya ambayo yenyewe ndo watu washaiona kwamba hivi ndivyo inavyotakiwa kuwa. Na kwa kuwa wewe unaleta habari njema, na habari njema lazima ikinzane na habari mbaya ile iliyotangulia. Kwa vyote vile utakapokuwa unaongea, kuna watu lazima watakereka. Watakereka tu kwa namna moja ama nyingine, utaanza kusema kwa sababu Pascal Cassian, kulingana na sababu kadhaa ambazo pengine mzee wangu amekuwa kwa sehemu akihoji. Moja, Pascal Cassian, mimi kiujumla mimi sikuwahi kutoa mchango wote wa kutuma moja kwa moja kwa Pascal wakati anazungumzia kwamba anaumwa. Ndio maana pengine sikutaka kuongea chochote kuhusiana na yeye, lakini nishawahi kutoa klipu kwenye kipindi fulani ambacho alipokuwa anaumwa akatokea yule jamaa anaitwa Sikiboko ya Chaka anasema kwamba namuua Cassian. Kuna klipu nilitoa pale na nikaa nimezungumza baadhi ya kuzungumza kwamba bwana, hii inaonyesha kwamba waga kuna namna fulani waga zinatumika triki tu za hawa waonekane kama wametoa unabii, lakini kumbe kuna watu wanakuwa wamehusika kufanya baadhi ya vitu. Kwa wale wanaofuatilia fuatilia urudi nyuma utakuta iko klipu ambayo nilizungumza hivyo. Sasa Pascal Cassian, kulingana na michango ambayo kuna watu wameitoa, kuna watu wamepata taarifa kwamba hakuwa anaumwa, amewapiga. Lakini pia ni vizuri sana ajue hivi Pascal Cassian, sababu hata katika kupita pita nilimuona TikTok ametoa clip fulani ambayo anasema nimewasamehe, akijaribu kumuunganisha paka na mzee Mbarikiwa Mwakipesile, kwamba kuonyesha kwamba yani amekuwa adui yake. Sasa hivi mimi nachokuja kukubaki hapa hivi, Mbarikiwa Mwakipesile kufanya haya, anafanya injili au ni kushindana na Pascal Cassian? Kiujumla mimi niseme kwamba injili ni kukosoa ubaya. Injili ni kukosoa ubaya, haijalishi utakuwa umefanywa na nani, ni kukosoa ubaya. Na nisome baadhi ya maandiko ambayo nikuonyeshe sasa. Nikuonyeshe sasa kwa mujibu wa maandiko hapa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10, sura ya 10 mstari wa 27, pengine nisome kwa sababu tu ya muda. Anasema hivi: niwaambialo ninyi katika giza lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Lihubirini juu ya nyumba. Mulisikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Manake kila mtu alisikie. Lakini pia yako maandiko mengine sitakusomea hapa kwa sababu ya muda, nitaelezea tu juu juu. Daudi alipozini na mke wa Uria, ili zile habari huwa unazisoma.
Aliambiwa kwamba kwa nini umefanya hivi. Lakini pia kuna kina Herode aliyewahi kuchukua mke wa ndugu yake Filipo, unayasoma humu. Lakini pia kuna Ahabu alimuua Nabosi, akaambiwa umeua ili utamalaki, aliambiwa na Elia. Hizi ni habari ambazo unazisoma ziko humu, waliambiwa. Lakini pia hii Biblia huisomi wewe peke yako, inasomwa na karibia na watu wote, wa TAG, wa Sabato, wa nini, kila aina dini, Waislamu, wasio na dini, wote wanasoma Biblia na wanaiona hii mifano ya kuonyesha kwamba kuna watu walio kutenda makosa na wamekosolewa humu. Sasa wewe afu na niseme kingine hata pia kwa Pascal Cassian. Pascal kutetewa na vibaka vibaka hawa na machao ambao kwa sababu wanakuwa wanajitokeza, mwacheni mwacheni, isikupe ticket ya kujaribu kujifichia umomo kwamba kwa kuwa sasa wako wengi wanaokutetea wanao. Mimi niseme hivi kwamba kulingana na mujibu wa maneno ya mzee, kuna wakati fulani aliwahi kusema kwamba dunia hii ni pana sana, safari bado ni ndefu, msifike au usifike hatua ukaanza kuona yani sasa yani kwa kuwa unao watu wanakutetea basi. Kwanza katika jambo mimi niseme tu hata kwa Pascal, si halali sana kwa mtu wa Mungu kutetewa na vibaka vibaka, kutetewa na machawa si halali sana. Afadhali utetewe katika neno la haki kabisa, lile la haki ambalo kwa mfano najua hata mitume walipokuwa wanatangaza Yesu ameuawa, lilikuwa ni kweli, ila Mafarisayo wao wakawa wametangaza kwamba wamepeleka watu askari kwamba semeni wamemwiba hajafufuka, ila wao walikuwa wanasema hapana, amefufuka. Hilo ni la halali. Sasa Pascal, kuna mtihani tu ambao unao. Kuna baadhi ya watu ambao wao wamehusika kutoa baadhi ya michango. Hata mzee katoa mchango, anajaribu kusema kwamba toa vielelezo vya kwa sababu kuna taarifa zinaonyesha kwamba wewe huyu alikuwa haumwi. Sasa zile taarifa kwa mujibu wa Biblia nimekusomea kwamba mulisikialo kwa siri litangazeni juu ya paa au juu ya nyumba. Kwanza mzee wangu Mbarikiwa Mwakipesile hakuanza kutoa klipu moja kwa moja hewani juu ya paa, hakupanda hewani, alimtafuta private, kajaribu katengeneza mfumo fulani ambao akaa hapokei, hapatikani, si na nini. Kuna namna fulani ambazo kaziweka yeye ambazo hata ujumbe baada ya muda fulani unafutika na nini. Hivyo vyote ni vikwazo ambazo yeye alikuwa kaviweka yeye kama Pascal. Baadaye mzee akaona huyu kwa kuwa hataki kujibu kwenye haya maswali ambayo watu huku wanajioji, kutuliza upepo huu, acha sasa tutumie njia ambayo pengine hii kila mtu ajue kwamba hatufugi upumbavu. Anyway, sasa sababu kadha wa kadha ambazo huyu mtu Daudi C. Mahenge anaitwa mwinjilisti. Kingine anasema kumshitaki mtu mitandaoni, kumzungumzia mitandaoni. Kwa nini umshitaki kwenye mitandao? Mzungumzie kwenye mitandao. Nimekusomea maandiko yanasema mlisikialo katika giza yasemeni juu ya paa. Pengine nikusomee na maandiko mali pengine hapa. Kusomee hapa hii Biblia hii. Hii Biblia hii katika Mathayo 23 kuanzia tu mstari wangapi hapa nikusomee hapa. Nisome kuanzia mstari wa 15 sababu ya muda. Sema, ole wenu waandishi Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kufanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na kisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Yesu hapa anazungumzia Mafarisayo. Ama Mafarisayo kwa ni viongozi wa dini, anawazungumzia dhana. Naona unalisoma ili andiko hili. Unalisoma ili andiko. Nisome na mahali pengine katika Wagalatia hapa. Wagalatia 2 mstari wa 11 asema, lakini Kefa alipokuja Antiokia nalishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa, lakini walipokuja wao akarudi nyuma akajitenga, huku akiwaogopa waliotahiriwa. Ni chakula tu, kumbuka hapo, sio utapeli, sio utapeli, hajatapeli mtu, ni chakula tu hicho. Asema Na hao Wayahudi wengine wakajitenga pamoja naye, hata Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Walakini nalipoona ya kuwa njia yao haikuenenda sawasawa na ile Injili, asema nalimwambia Kefa mbele ya wote, sio nilimfuata chumbani, sio nilimpigia simu, nilimwambia mbele za wote. Tena mzee yeye alimtafuta Pasco kwanza kabla hajatoa klipu, alimtafuta private. Alivyoona hajibu, akaona basi sawa, kwa kuwa wewe unaishi tukitumia njia hii ndio itakuwa bora. Ndio mzee katumia ile njia. Mzee kakaweka wazi kwamba mimi nimemtafuta, tumeongea naye, nimempigia, ushirikiano hakuna. Ni busara tosha ile. Sasa hapa nimekusomea Kefa hapa ambaye ni Petro. Unaonaje hapa? Ambaye nalimwambia mbele za wote, ulistahili hukumu kwa sababu ya unafiki wako. Sasa hapa hajaiba, hajatapeli hapa. Nyinyi ndio mna hekima sana kuliko akina Paulo, sio? Nisome na maandiko mengine hapa katika Timotheo wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 20 anasema hivi: wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele za wote, ili na wengine waogope. Kama kuna wengine wamejidumbukiza muni matapeli, na wenyewe waogope, wajue iko siku mambo haya yatageuka, tutawekwa hadharani. Hapo ni nyingine tena. Kuweka hadharani hivyo mambo kama hivi ya Pascal Cassian, kuyazungumzia kwenye mda, mnajenga ufalme wa Mungu au mnabomoa? Hiyo ndo sababu ambayo nadhani na ulizungumzia kwamba mnajenga au mnabomoa ufalme wa Mungu. Nikwambie, ufalme wa Mungu haujengwi kwa kufichiana mabaya. Ufalme wa Mungu unajengwa kwa kuonyana, kwa kukemeana, kwa kukaripiana mtu anapokuwa amekosea. Na hakuna mwanajeshi ambaye anaweza akaimarika akawa ni mwanajeshi ambaye ataifaa jamii kama hakupitishwa kwenye mafunzo magumu, kukemewa, kukaripiwa, kubebeshwa mizigo mizito, kuwekana sawa. Hakuna taasisi ambayo inaweza ikaendelea ambao wanakuwa wanachekeana tu muda wote. Hehehe. Ndio maana nafuatilia makanisa kwa sehemu kubwa ambayo ya designiwa kwamba mtu akatenda ubaya, si mzee wa kanisa na zini na mashemasi au nani, unamuita private. Wapi uliwahi kuona kanisa kama limeendelea vizuri? Wewe unafikiri kanisa la Kikosi Kazi ambalo mzee wetu sisi anatolea Mbarikiwa Mwakipesile, unafikiri liko imara kwa sababu yani si waga ukikosea unakemewa mbele za watu? Na ndio maana tuko imara, tuko ndundulu kwa ndio utaona kabisa Kikosi Kazi ni task force kweli kweli. Ni jamii fulani ya watu fulani wameshiba, wanauelewa juu ya imani, wako imara kweli kweli, wako ngangari kweli kweli. Ungangari wenyewe usifikiri ni umezaliwa hivi hivi, sio kilegelege. Hata jeshini kwenyewe ukiona mpaka mtu anaitwa komando, wewe jua kapitia mafunzo magumu zaidi ya wote, zaidi ya wengine wote. Sasa ngoja nikusomea hapa maandiko hapa. Kusomea hapa maandiko hapa. Katika kitabu cha kuonyesha maandiko katika Timotheo hapa, kama sio Hosea. Timotheo wa pili ile sura ya 4 mstari wa kwanza kabisa anasema hivi: na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Yesu Kristo atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake kwa ufalme wake, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wako wote na mafundisho. Sasa anaposema karipia kwa uvumilivu wako wote, maana nyingine ni hii hapo unapofikiri kukaripiana na kuonyana. Kwenye kukaripiana kuonyana, nadhani itatumika lugha ya ustaarabu, itatumika lugha ambayo lazima imfurahishe yoyote anayejisikia. Swali linakuja kwamba sasa mnafanya mnajenga ufalme wa Mungu au mnaboma? Ndo swali la msingi linakuja hapo hoja. Kwani hao wenzetu wakina Petro mahali fulani ambapo anakosea, anaambiwa na Yesu, rudi nyuma shetani. Mahali pengi tutasoma walikuwa wanakemeana, wao walikuwa wanajenga ufalme wa Mungu, walikuwa wanabomoa. Kwani Kuzibiana na kufichiana mabaya ndo kujenga ufalme wa Mungu, ndo kujenga ufalme wa Mungu huko. Nakusomea na andiko fulani jingine hapa, ila acha kwanza niende kwenye kitabu fulani hapa, nikusomea kitabu kingine hapa cha Samueli hapa uone. Katika kitabu cha Samueli hapa usikie haya, ufalme Samueli. Kusomea hapa maandiko hapa. Kusomea hapa maandiko. Kusomea hapa maandiko hapa. Aya, nikusomea paandiko hapa. Sikia ile andiko hapa katika kitabu cha Samueli wa pili ile sura ya 12 kuna 11 ambapo Daudi alichukua mke wa Uria. Daudi mfalme alichukua mke wa Uria akamuua mpaka na Uria kwa sababu ya mwanamke ambaye alikuwa amemchukua kutoka kwa Uria. Lakini tunasoma hivi kwamba katika hiyo hiyo Samueli sasa 12 kuanzia tu mstari wa kwanza sema ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja. Sasa hapo ni anajaribu kumpa story fulani hivi ili kumjenga jamaa. Sema mtu kama huyo ambaye anafanya vitu hafai kabisa, hafai, takuwa kate kate kama yuko kwa nchi yangu. Ndipo Nathani sasa kwa mstari wa 7 sasa. Mstari wa 7 anasema basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na Yuda. Na kama haya yangelikuwa hayatoshi au machache, ningelikuongeza mambo kadha wa kadha. Kwa nini umelidharau neno la Bwana kufanya yaliyo mabaya machoni pako? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtwaa mkewe kwa upanga wa wana wa Amoni. Unaonaje maneno kama haya? Hapa anaambiwa wapi? Si hadharani hapa. Wewe hapo unaposoma haya tunayasoma chumbani, unayasoma peke yako, Waislamu wasomi. Hapa naambiwa, unaonaje? Angemendea kumfichia mabaya au kumwambia kwa una hapa ili kujenga foma Mungu imarike, walificha mabaya, si ndivyo? Ukisoma Biblia kwa msaada wa kitapeli, kwa sehemu kubwa wote mnaomtetea Pascal Cassian muna roho ya utapeli nyuma yake kwa vyovyote vile, kwa sababu ingekuwa ni heri labda anasingiziwa, ila ziko taarifa zinazagaa ambazo moja kwa moja zina mashiko kwamba tolea fafanuzi hizi, zielezea, ila muko watu fulani munamutetea kwamba kwani ndo kujenga. Kwa vyote vile na nyinyi ni matapeli. Maandiko ndivyo yanavyosema, wao waiachao sheria huwasifu waovu, bali waishikao hushindana nao sana watu waovu. Mimi nitaka ningeona hata pengine kusema kweli Pascal, kama kweli katika hili ulifanya sivyo, tolea ufafanuzi, kwa sababu sisi hata mzee Mbarikiwa Mwakipesile hajasema kwamba ni dhambi yeye kuchukua hizo pesa za watu, hajasema kuwa ni dhambi. Ila ni anajaribu kuonyesha kwamba umetumia njia mbaya, njia mbaya kuwapiga watu na kudanganya watu kama uliku, kwa sababu zake anazosema kwamba oh, hii nyumba nilia kabla na hata nilipokuwa naumwa ilikuwa tayari kila kitu material. Sasa kwenye wakati ulipokuwa unatoa taarifa kwamba unaumwa ndio uliponaswa kwamba unaonekana ukiwa unaenda kufuatilia mpaka na masuala ya tofali. Kwa maana nyingine ulitupiga Pascal. Ndo hayo tunataka maelekezo. Kama ni unasema kuna hospitali uingia, toa vielelezo, niliingia hospitali hii, niliingia hospitali hii, niliingia hospitali hii. Mwisho wa siku tunajua sema Pascal, kutetewa na watu kama hawa, usijipe ujiko wala usione fahari.
Ni afadhali watu wakutetee ukiwa umetenda mema, lakini sio wakutetee unakubali. Sasa hawa machao wanakupoteza, wanakupoteza kwenye tasnia kinachoitwa Injili au sura ya ufalme wa Mungu, wanakupoteza, wanakupoteza. Ni afadhali kuonywa. Haya, si maelezo mengine hiyo. Ndugu anasema hivi, kuhukumiana sisi kwa sisi, wapi katika Biblia inaruhusu kuhukumiana sisi kwa sisi? Mimi niseme kwamba Biblia, hilo hilo andiko loko nalisoma, kumwonya kwanza mtu aache mabaya yake sio kumhukumu. Kumhukumu ni kumchukulia hatua za moja kwa moja kwamba kuanzia leo hutafanya moja mbili tatu. Ndio maana kwenye makanisa ya Kipentekoste mengine huko waga si wanatenga watu nyuma waliozini, ingawa kibibilia Biblia hairuhusu mtu aliyezini atengwe. Hiyo ndio inaitwa hukumu. Sasa huko hiyo sio mada yangu, ila nataka tu nionyeshe kitu fulani hapa. Hebu nisome hapa maandiko katika kitabu hicho hicho ambacho kunasoma Korinto wa kwanza. Mimi nisome sura ya 5 mstari wa 10 na ngapi? Wa 11 tu nianzie, pengine sababu ya muda. Wa Korinto wa kwanza 5:11 sema, lakini mambo yalivyo naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu, ikiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Maana yanihusu nini kuwahukumu wale walio nje? Ninyi hamwahukumu hao walio ndani, lakini hao walio nje Mungu atahukumu. Ninyi mwondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Mungu hao wengine wa nje atawahukumu yeye. Sasa ningoja pengine nisome, niendelee kidogo hapa, nisome sasa 6 mstari kuanzia hiyo sasa Wakorinto wa kwanza 6. Sasa ntiririke kidogo uelewe hapo. Hilo andiko umelisoma, lakini umelisoma kwa msaada wa mapepo na kishetani kabisa. Hebu sikia maandiko yanavyosema. Je, mtu wa kwenu akiwa na dawa juu ya mwenzake asubutu kushitaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu? Kushitaki ni kama kupeleka kesi mahakamani, wanaenda kuamua kesi ni wapagani, alafu nyinyi unasema huyu ameiba, huyu. Sisi tunashitakiana sisi kwenye ufalume wetu. Kwa mfano mitandao, kwani inatumika na wapagani tu? Si wako Pentekoste wanafuatilia, lakini pia ni njia ya wao kujifunza wakiwa huko nje, wakielewa kwamba kumbe ukiokoka hutaki kufanya vitu kama hivi. Kuna mifano iliyo ya wazi ambayo Yesu alikuwa anaitumia kuhusiana na yule si nani yule aliangukia mikononi mwa nyang'anyi, anasema yupi yule anauza jirani yangu ni nani? Anamfafanulia, alipita kwani pembeni, akapita sina mlaipe. Yale alikuwa anafundisha mbele za watu ili watu wajue kwamba binadamu ni huu. Hayo mengine hata kama alifanya ni kuhani, ila ni alifanya ila ni Mlawi, amefanya upumbavu wala sio ucha Mungu. Sasa niendelee, anasema au amjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Kama tu ulimwengu utahukumiwa na sisi, wapagani watahukumiwa na sisi siku ya mwisho. Je, hatustahili kukata hukumu hizo ndogo ndogo za kama kueleza kwamba kwa hili ulilofanya sio sawa, kwenye hili sio sawa. Niendelee. Sababu zingine za mashiko ambazo wewe ulijaribu kama kuzitoa, anasema ungempigia simu, afadhali kudhulumiwa kama ulitoa, si afadhali kudhulumiwa? Alafu kingine cha mwisho unasema kwamba umechukia sana kwa sababu inaonekana mzee wetu Mbarikiwa Mwakipesile na chuki dhidi ya dini ya TAG, kusema Pentekoste hivyo kujilizaliza. Ni kweli katika hiyo mimi nasubutu kusema wengi ambao wanajaribu kama kuonyesha kama wamezama kama kulialia, oh amani, wengi ni wajanja wajanja tu. Mimi nakumbuka nilipokuwa nasali chini ya kanisa jingine la Kipentekoste, walikuwepo wainjilisti fulani ambao unaona analialia anaomba mpaka kwa lugha kama jamaa lihuni lihuni hilo na inanena kwa ila lihuni lihuni kweli kweli. Hiyo ndo sehemu kubwa mnaoitwa Wapentekoste. Hiyo ndo asili. Ndio maana nasema wote mnaomtetea Pasco angempigia simu, si angefanya hivi. Hii Biblia yote tunayosoma walikuwa wanapigiana simu, walikuwa wanapigiana simu. Kanisa leo hii limeharibika kwa sababu ya haya.
Hebu ngoja nikuonyeshe baadhi ya maandiko ambayo tena niliyasoma ila nayarudia hapa katika Mathayo 23, Mathayo 23 mstari wa ambao nilisoma hapa. Hapa Yesu alikuwa anawapigia simu, anawapigia Mafarisayo simu kwa sababu ni watumishi na wenyewe. Mafarisayo, kumbuka, ndio Yesu alilelewa chini ya Mafarisayo. Maana yake alikuwa ni walimu wake. Alikuwa anawapigia simu. Mbona anawasema ole wenu wanafiki, ole wenu wanafiki, anawataja mara nyingi tu. Mahali pengine anasema enyi nyoka wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Aliwapigia simu. Haya alikuwa anasema hapa. Alikuwa anafundisha kina nani? Alikuwa anafundisha watu makutano pamoja na wanafunzi wake anzia 23 kuanzia 1. Anasema alianza kuwafundisha makutano na wanafunzi wake, akamwambia Mafarisayo wanapenda sana kuishi hivi, wanaongea hivi lakini hawaishi hivyo. Wanapenda kukaa kwenye viti vya mbele kwenye masinagogi na kupita mabara na kusalibiwa kama rabi. Aliwapigia simu hapa. Kwa hiyo sisi tuna hekima kuliko Biblia. Tuna hekima kuliko Biblia. Aya, wenye hekima. Wewe mbona hujampigia Mbarikiwa sasa Mwakipesile? Kama wewe ndo mwenye hekima, kwa nini hujampigia? Pigia simu na wewe mwelezee. Wewe mbona umeweka klipu hadharani? Waswahili wanasemaga mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ni uchungu. Hizo ndo akili za mnaitwa wa Pentekoste. Wengine waga wanakuja na comment tu, wewe ungemtafuta. Wewe mbona hujanitafuta na umecomment ya hapa? Ungenitafuta na wewe. Ah, mwachie Mungu. Wewe mbona hujamwachia Mungu? Umekuja umecomment unaniambia niachie Mungu. Mwachie naye Mungu aje comment kama kweli. Sio si hujasema kuokoka sio kutokwa na akili. Kuokoka ni kuwa na akili liu za kuamua mambo ambapo hutakuja kujuta kwenye maisha yako hapa hata baadaye. Mimi cha kumaliza nasema tu Pasco, kama utaendelea kutetewa na hawa watu ukazani kwamba yani ndo hey, unajichafua tu. Na kama kuna organize fulani ambayo mmeifanya ambayo sasa munitetee, munajichafua tu, munajichafua. Anyway, twendeni mbele. Wacha inyeshe tuone patakapovuja. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, anasema tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Tazama Mungu mhukumu wake wa kila mtu yuaja na malipo. Na hii ndiyo maana neno Maranatha. Amen.